Karibu katika mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukusogezea hapa, lakini kwa hii leo tunatizama pia juu zile taarifa zinazoendelea kushika kasi kwenye vita vinavyoendelea kushika kasi baina ya Urusi dhidi ya Ukraine. Na nikwambie, Ukraine imetumia dola bilioni 18 kwa mahitaji ya kijeshi katika miezi mitano ya kwanza mwaka huu, ambayo inafikia karibu asilimia 60 ya matumizi yote ya bajeti kulingana na Wizara ya Fedha ya nchi hiyo. Taarifa iliyotolewa inasema hivi: matumizi ya hazina ya jumla ya bajeti ya serikali kwenye sekta ya usalama na ulinzi yamefikia bilioni 732 za Kiukraine, sawa na karibu dola bilioni 18 kwa kiwango cha benki ya kitaifa ya Ukraine. Hiyo ni Januari hadi Mei 2024, au asilimia 58.3 ya jumla kiasi cha fedha matumizi ya hazina ya jumla ya bajeti ya serikali, wizara hiyo imesema. Wizara ya Fedha iliongeza kuwa matumizi ya kijeshi yanasalia kuwa kipaumbele na kitu kikubwa zaidi katika bajeti ya serikali, wakati anafadhiliwa tu na mapato yake ya kodi na masuala mazima ya vifungo vya vita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile inaelezwa kwamba nchi za magharibi zimevuka mstari wao mwekundu na kuacha kupinga mashambulizi dhidi ya Urusi kwa silaha zinazotolewa kwa Ukraine kama msaada wa kijeshi. Mtaalamu kutoka kituo cha mafunzo ya Kirusi katika chuo kikuu cha kawaida cha Uchina huko Shanghai, Zheng Run, anawaambia waandishi wa habari. Alisema vikwazo vilivyowekwa hapo awali kulingana na ambavyo Ukraine haikuweza kutumia silaha za magharibi zilizotolewa kwake kama msaada wa kijeshi kushambulia Urusi havipo tena. Hii ina maana kwamba mashambulizi kama hayo yataendelea, alisema, akionyesha kuwa nchi za magharibi zinaendelea hivyo kujaribu kupanda hofu miongoni mwa Warusi na kuathiri mitazamo ya wananchi kuhusu mzozo huo. Mtaalamu huyo aliyataja mashambulizi haya kuwa yasiyokubalika na akielekeza umakini kwenye ukweli kwamba vitendo kama hivyo havina umuhimu wa kimkakati wa vitendo vya kijeshi, lakini badala yake vinaonyesha kuwa Ukraine inajaribu kuonyesha juhudi zake kwa magharibi wakati inahitaji mafanikio katika uwanja wa vita. Anasema mashambulio dhidi ya malengo ya kiraia tayari ni ya kigaidi. Huu ni ugaidi chini ya hali na mazingira yoyote, haikubaliki, Zheng Run alisema. Kushambulia Crimea ndicho ambacho Ukraine imekuwa ikifanya na itaendelea kufanya, kwani mashambulizi dhidi ya Urusi katika mwelekeo huu ni rahisi zaidi kwa Ukraine na kutoa mwanya kwa ujanja. Ukraine ilishambulia miundombinu ya kiraia huko Sevastopol kwa kutumia makombora ya kitaalamu ya ATACMS yalikuwa yamebeba mabomu ya vishada mnamo Juni 23. Makombora manne yalidunguliwa huku jingine likilipuka juu ya mji huo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa twende tutazame taarifa kutoka mji wa Minsk pamoja na mji wa Moscow, ambapo wote hawa wanasisitiza utayari wao wa kusuluhisha mzozo wa Kiukraine kisiasa na kidiplomasia kwa msingi wa akaunti inayofaa ya maslahi yao. Mawaziri wa mambo ya nje wa Urusi na Belarus, Sergei Lavrov na Sergei Aleinik, wanasema kwenye taarifa pamoja walioitoa baada ya mazungumzo huko Minsk. Wanasema, tunalaani vikali vitendo vya nchi za magharibi vinavyolenga kuzidisha hali ya kijeshi na kisiasa barani Ulaya. Tunasisitiza tena utayari wetu wa suluhu kisiasa na kidiplomasia ya mgogoro wa Kiukraine na akaunti kamili ya Belarus na maslahi ya Urusi. Waraka unasema Kiev inatumia silaha zinazotolewa kwa wingi kutoka Umoja wa Ulaya na nchi za NATO kuua raia na kuharibu miundombinu ya kiraia na kufanya mashambulizi ya kigaidi dhidi ya Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Moja kwa moja twende kwa rais wa taifa la Ufaransa. Hapa namzungumzia Emmanuel Macron. Anasema wanajeshi wa Ufaransa hawatatumwa kupigana nchini Ukraine katika siku zijazo. Namnukuu kupitia AFP, anasema, sidhani kama vita vitakuja katika eneo letu. Nataka kuwahakikishia hatutashiriki katika uhasama kwenye eneo la Ukraine kesho pia. Ninaweza kukuhakikishia, alisema. Rais wa Ufaransa alisema anaelewa wasiwasi na wa wale ambao wanaogopa kwamba mzozo unaweza kuenea hadi Ufaransa. Kumbuka, baada ya mkutano kuhusu Ukraine mjini Paris mnamo Februari 26, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisema kuwa Washiriki walifikiria kutuma wanajeshi wa nchi kavu nchini Ukraine. Ingawa hakuna makubaliano yaliyofikiwa, lakini aliacha mlango wazi kwa hali kama hiyo katika siku zijazo. Baadaye alirudia kwamba suala la kupeleka wanajeshi Ukraine linaweza kuibuliwa tena ikiwa Kiev itaomba hilo, iwapo majeshi ya Urusi yatavuka mstari wa mbele. Na gazeti la Le Monde liliripoti baadaye kwamba Macron anataka kuunda muungano wa AU kutuma wakufunzi Ukraine. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea, moja kwa moja turudi kwa viongozi magwiji wa AU, ambapo kupitia mkuu wa mambo ya nje wa AU Josep Borrell ameuambia mkutano wa waandishi wa habari kwamba katika mkutano wao wa kawaida wa Baraza la Umoja wa Ulaya, mawaziri wa mambo ya nje wa nchi 27 za Umoja wa Ulaya waliidhinisha uamuzi wa kuhamisha euro bilioni 1.4 za faida kutoka kwenye mali iliyohifadhiwa ya Urusi hadi kituo cha amani cha Ulaya kwa usaidizi wa kijeshi kwa Ukraine. Na mlikuwa anasema mawaziri wamekubaliana juu ya mfumo wa kisheria wa ugawaji wa faida ya mwisho kutoka kwenye mali zisizohamishika za Kirusi kwa kituo cha amani cha Ulaya, njia ya haraka iwezekanavyo kwa manufaa ya Ukraine. Euro bilioni 1.4 zitapatikana kwenye kipindi cha mwezi ujao na bilioni nyingine ifikapo mwisho wa mwaka. Kulingana na yeye, pesa hizi zitatumika kununua mifumo ya ulinzi wa anga na risasi kwa Ukraine na pia kusaidia tasnia ya ulinzi ya nchi hiyo. Mkuu wa diplomasia ya AU pia alibainisha kuwa Hungaria haiwezi kuzuia matumizi ya faida kutoka kwenye mali ya Kirusi kwa Ukraine kwa vile haikushiriki katika uamuzi huo. Anasema, tunafikiri kwamba hii ni ya kisheria kwa kuwa nchi moja haikushiriki katika kufanya maamuzi na kwa hiyo haina haki ya kushiriki kwenye uamuzi kuhusu madhumuni ya fedha zilizotengwa. Borrell alibainisha kuwa Hungaria inaendelea kuzuia malipo ya kiasi cha euro bilioni 6 kutoka kituo cha amani cha Ulaya kwenda Ukraine. Borrell pia alisema kuwa Umoja wa Ulaya na Ukraine zinakusudia kusaini makubaliano juu ya dhamana ya usalama kwa Kiev ifikapo mwisho wa Juni. Kumbuka, Umoja wa Ulaya, Kanada, Marekani na Japani zilizuia mali ya Urusi kiasi cha takriban dola bilioni 300 baada ya kuanza kwa operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Kati ya hizi karibu dola bilioni 5 hadi 6 ziko nchini Marekani na nyingi ziko Ulaya, pamoja na tovuti ya kimataifa ya Euroclear huko Belgiji ilieleza kwamba ni dola bilioni 210 zimehifadhiwa. Kama msemaji wa Wizara Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alivyosema kwamba Moscow itachukua hatua za kulipiza kisasi mara moja. Alitaja nia ya nchi za Magharibi kutumia mapato kutoka kwenye mali ya Urusi iliyogandishwa kwa ajili ya Ukraine kuwa ni ya kijinga, na akitaja pia hilo swala ni swala la uhalifu. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Tukisalia hapo hapo kwa Umoja wa Ulaya, pia ipo ripoti moja ambayo nimeweza kusogezewa hapa, nikasema nami niweze kukusogezea, ambayo inasema mazungumzo madhubuti kuhusu wanachama wa Ukraine wa Umoja wa Ulaya hayatarajiwi kuanza hadi 2025, hata kama mazungumzo ya kujiunga yataanza rasmi baadaye. Gazeti la Financial Times limeripoti likiwanukuu maafisa wa Ulaya. Kulingana na maafisa hao, urais wa Poland utaanza Januari 1, 2025, wakati Hungaria inaweza kupinga mazungumzo ya kujiunga na Ukraine katika nusu ya mwisho ya 2024 inapochukua urais wa zamu wa kambi hiyo mnamo Julai 1. Naibu Waziri Mkuu wa Ukraine wa ushirikiano wa Ulaya na Euro Atlantic aliliambia FT kwamba kuanzia 2025 Kiev itasukuma mchakato wa kujiunga na nchi. Siku ya Jumatatu, Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban aliliambia kundi la uchapishaji la FK kwamba Budapest inazingatia mazungumzo kuhusu wanachama wa Ukraine wa Umoja wa Ulaya kuwa yamechochewa kisiasa, huku akiashiria mambo kadhaa ya kutokuwa na uhakika. Hata hivyo, Orban alisema Hungaria haitazuia mchakato huo. Vilevile ni kupeleke kwenye taifa la Marekani ambalo hivi karibuni tumeona likilaumiwa mara baada ya silaha zake kuonekana kutumika kinyume na sheria kushambulia raia, ambapo Marekani ambayo inawajibika kwa matokeo ya shambulio la kombora dhidi ya Sevastopol, na hii yote kwa mujibu wa mataifa mbalimbali ni kwa sababu ilitoa silaha za hatari kwa Ukraine na ilifuata sera ya makabiliano na kuwachochea wafuasi wake kufanya shambulio la kizembe. Shirika la habari la Korea KCNA limeripoti ukatili wa vikosi vya jeshi la Kiukraine ni matokeo ya moja kwa moja machafuko ya kikatili dhidi ya Urusi ya Marekani, ambayo sio tu ilitoa idadi kubwa ya silaha mpya, lakini pia ilichochea wapiganaji kuzindua shambulio la kutojali na kuwaruhusu kushambulia vifaa vyovyote kwenye eneo la Urusi vyenye silaha zilizotengenezwa na Amerika kwa hiari yao. Kulingana na shirika hilo, mlolongo unaoendelea wa kushindwa katika mapambano ya kijeshi na Urusi umesababisha vibaraka wa Kiukraine kuamua ugaidi usiojali. Sasa moja kwa moja nikupeleke kwa waziri mmojawapo wa taifa la Uturuki. Mzozo wa Ukraine huenda ukaenea zaidi ya eneo hilo huku hatari ya kutumia silaha za nyuklia ikikaribia. Waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Hakan Fidan anasema kwenye mkutano na waandishi wa habari mjini Ankara uliotangazwa kwenye ukurasa wa X wa wizara hiyo. Mgogoro huo unaweza kuenea kijiografia. Suala la uwezekano wa kutumia silaha za nyuklia linaweza kuibuka. Pia alisema kuwa Uturuki iko tayari kufanya upatanishi wa Ukraine na kupendelea utatuzi wa mapema wa mzozo huo kwa amani. Tunaona ni muhimu kuanza mazungumzo juu ya suluhu la amani haraka iwezekanavyo na tuko tayari kufanya juhudi za upatanishi, waziri wa mambo ya nje wa Uturuki alisema, akitaja usitishaji mapigano katika eneo hilo kuwa ni kipaumbele. Fidan alisisitiza kuwa Uturuki inapendelea kuhifadhi uhuru wa Ukraine na uadilifu wa eneo, jambo ambalo alisema alilitoa katika mkutano wa hivi majuzi kuhusu Ukraine nchini Uswizi. Ni muhimu kusimamisha vita hivi mara moja. Tunaweza kuona mgawanyiko unaosababishwa na vita hivi. Tunaona kwamba Urusi inataka kuunda kambi yake, yaani muungano. Tunaona kwamba uhusiano ndani ya usanifu wa usalama wa Ulaya unaendelea kwa njia tofauti. Haiwezekani kutabiri mapema katika muundo gani hatari fulani zitatokea wakati vita vinaendelea, waziri wa Uturuki alisema. Sasa moja kwa moja nikurudishe tena kwa upande wa AU, ambapo nao tena wanasema mzozo wa Ukraine huenda ukaenea zaidi ya eneo hilo huku hatari ya kutumia silaha za nyuklia ikikaribia. Vile vile ni kwambie Ukraine imeanza mazungumzo marefu ya kujiunga na Umoja wa Ulaya, huko pande hizo zikifungua mkutano wa kwanza wa serikali wa Umoja wa Ulaya na Ukraine mjini Luxembourg. Mazungumzo ya kujiunga na AU hayana makataa. Rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel, ambaye awali alipendekeza kutoa ahadi ya kiishara kwa Kiev kwamba ijiunga na AU angalau ifikapo 2030, alisema kuwa mchakato mrefu na mgumu ulikuwa mbele. Kumbuka Uturuki imeweka rekodi katika muda wa mazungumzo ya kujiunga na Umoja wa Ulaya, kwani imekuwa ikiyaendesha kwa miaka 19, lakini bado haina matarajio ya kukamilisha mafanikio yao. Vilevile waziri huyo mambo ya nje wa Uturuki Hakan Fidan ameongeza kuwa kwamba mzozo wa Ukraine unakabiliwa na kupanuliwa zaidi, ikiwa ni pamoja na matumizi ya silaha za nyuklia. Anasema gharama ya vita vinavyoendelea katika eneo hili na dunia nzima ni ya juu sana. Kinachotisha zaidi ni kwamba hatari hii inaweza kukua na kupanuka. Inaweza kupanuka kijiografia na uwezekano wa matumizi ya silaha za nyuklia ukawekwa kwenye ajenda. Kulingana na mwanadiplomasia mkuu wa Uturuki, aliwasilisha ujumbe wa rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan kuhusu suluhu ya mzozo wa Ukraine kwa rais wa Urusi Vladimir Putin alipokutana naye mjini Moscow mnamo Juni 11. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.